Aya imesema tukimshukuru Mungu atatufanyaje? Atatuzidishia. Kama umemshukuru kwa jambo baya, basi Mwenyezi Mungu atakuzidishia kuyafanya mabaya. Mwizi aliyesema alhamdulillah ameiba salama, kama alikukaba leo, basi siku nyingine atakuvizia tu akunyang'anya, kwa sababu amemshukuru Mungu, anampa mbinu nyingine ya kuiba. Kama alikuja na mfumo wa kupita dirishani, basi kwa sababu mwanzo alimshukuru Mwenyezi Mungu aliiba salama, atampa akili nyingine ya kufungua mlango, sikamshukuru Mungu. Na Mungu anafanyaje? Anamzidishia. Hii ndiyo shukurani. Lakini fama huwa shukuru lillah, ashukuru min kalami lisani wa bifami latiqi, ni kusema alhamdulillah inatosha. Washukuru alimalu, lakini ashukurani alamalia ile ya kimatendo, alittibau ma amarahumullah wajtinabi ma naha Allah. Shukurani ya kimatendo ni kufuata lile aliloliamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ulitende ukalitenda lililo zuri. Na shukurani hiyo hiyo ukajiacha na kujikanya na yale aliyoyakataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa anta minashakirin, wewe tutakuhesabu kuwa umemshukuru Mwenyezi Mungu bilqalbi wa billisani wa bilaqli. Umemshukuru Mungu katika moyo, umemshukuru Mungu katika ulimi, umemshukuru Mungu katika akili yako. Lakini hii shukurani hii imekosa uzito kwa wale wanayetamka shukurani. Kama Mwenyezi Mungu amekujalia kizazi ukasema alhamdulillah, umemshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana akupe kizazi chengine. Lakini watu wanataka kumshukuru Mwenyezi Mungu wakiwa wana utajiri, kama alivyosema khatibu hapo. Kumbe hata hao watoto pia ni utajiri. Unavomomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema sisi tunampa yule aliyotuomba tunachokitaka sisi na sicho alichokitaka yeye. Wewe umemwomba utajiri, basi anakupa utajiri wa watoto. Inawezekana kama angekupa huo utajiri wa mali ungetumia katika misingi ambayo si sahihi, lakini ukanufaika na utajiri wa watoto. Na hata pia kila lile unalolitenda ukaliona hili fakatama bi amrillah, limetimia si kwa sababu ya akili, farjuhu minashukuri ila Allah azza wa jalla, rudisha shukrani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume amesema man asda ilaikum ma'rufan fakafiuhu, atakaye kufanyieni wema basi mlipeni. Hamna cha kumlipa basi muombeni dua, hiyo itakuwa ni shukrani kubwa kwenu. Kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyosema, atahaddathu bi ni'matillahi shukru, kukaa ukaizungumzia neema hiyo, neema ya uzima uliyoipata ni shukurani kubwa. Akasema walillahi alhamdu, nimeamka salama leo, ni shukurani mno. Wengine wameikosa hiyo neema. Ni'matani maghbunun fihima kathiru minan nasi as-siha wal faragha. Wewe umeamka vizuri, basi rudisha shukurani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fakul alhamdulillah, ya Rabbi, umeniamsha salama, namshukuru Allah. Watarkuha kufuru. Lakini ukiacha kuzungumzia neema aliyokujalia Mwenyezi Mungu, una mali, una watoto, una afya njema, una kila lile lililojaliwa katika maisha yako, sasa bwana, bado bwana kidogo tu, wewe utakuwa umemkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman lam yashkuri nasa, Mtume akasema kama huwezi kushukuru binadamu wenzio, watu wenzio, kiumbe mwenzio kakutendea wema, basi huwezi ukamshukuru pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo shukurani, mpaka wanyama wako wanashukurani nyumbani kwako, unatakiwa washukuru. Wala usije ukamchinja kuku ukasema leo alhamdulillah nimekwama kwa sababu sina hela ya mboga. Mshukuru Mwenyezi Mungu alokujalia kumfuga huyo kuku. Lakini ukajiuliza, alafu mimi mbona na akili zangu timamu, inafika siku nalala na njaa? Kuku hajawahi kulala na njaa.
Sijui mkatili tu usimfungulie, lakini ukimfungulia pamoja na kutokuwa na akili atarudi kwa shukrani ya Mwenyezi Mungu na neema ya Mwenyezi Mungu. Alafu wewe mwenye akili una survive huko na bado ukarudi sifuri, kwa sababu shukrani tunazozitamka hizi nyingi zinatoka katika ulimi, wazee wangu. Ashukru min alkalbi walitikani bil amali, shukrani itoke katika moyo wa mtu lakini itende kazi hiyo shukrani yenyewe. Kwa nguzo ya shukrani ni yale matendo utakayoyatenda baada ya shukrani, yanayofuatana na shukrani. Asiyeshukuru wenzie basi hawezi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini waman lam yashkuri alkalili, hicho kidogo ulichokipata leo, kama hukuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu ukamwambia alhamdulillah wa in qalla, namshukuru Mungu pamoja na uchache huu kilichopatikana, nashukuru wewe ndio uliokadiria ya Rabbi. Basi kama hukuweza kufanya hivyo kwa hilo dogo ulilobarikiwa hukumshukuru, pia Mtume anasema la tashkuri alkathiri, huwezi ukashukuru ukipata kingi, bado utasema hapa ingezidi kidogo, hata shilingi 20,000 kwenye harakati zangu za leo ingekuwa sawa. Wakati umepata 10,000 ulisema ya Rabbi alhamdulillah, basi niongeze ifike hata 20,000. Imefika 20,000 bado unasema ingezidi kidogo, kwa sababu ashukuru imeshindikana. Lakini pili, Mwenyezi Mungu akasema fa in kafartum, tukimkufuru Mwenyezi Mungu, huwa al-inkaru shukri. Kufuru anayokusudia hapa Mwenyezi Mungu ile al-inkaru minashukuri, yani kuto kumshukuru lile ulilobarikiwa nalo. Fa inna adhabi, fa ulisababia, fa inna adhabi la shadidi, bas adhabu yangu kwa hao al-inkaru minashukuri ilayya, walioipinga shukurani yangu kwa vile nilivyowajalia, fa inna adhabi la shadidi, adhabu ya Mwenyezi Mungu ni kali mno. Adhabu ya Mwenyezi Mungu hakuna anayeweza kupambana nayo Waislamu. Adhabu ya Mwenyezi Mungu hakuna anayeweza kustahimilia adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yauma min alayami, siku miongoni mwa masiku nikiwa katika masomo na ndugu yangu huyu, kuna shekhe mmoja anaitwa Mbimbi, umaarufu anauza maji. Alikuwa si mfanyaji wa ibada. Siku moja akasema, watu wakamwambia Sheikh Said Mbimbi, bwana fanya ibada. Akasema alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kunikumbusha. Lakini umenikumbusha sawa, kilichobaki ni kutendea kazi. Mungu ameumba pepo na ameumba na moto. Kuna watu wanahitajika kwenda huko. Watakaeenda katika pepo minashakirina bil amalihim, wale wenye kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa matendo yao salihina. Na watakaeenda katika moto minalladhina taraku shukri minallah, wale walioacha shukurani ya Mwenyezi Mungu. Mimi kwa sababu nauza maji, nitabeba madumu yangu ya maji huko motoni huko. Atabeba madumu ya maji, kwa maana moto ukiwa unawaka moto, sio wanasema dawa ya moto maji, Mimi nitamwagia maji. Lakini haya yote ni maneno liinsania, kwa sababu amepata uhuru wa kuzungumza. Saidina Ali ukisoma katika history, alikuwa akiamka asubuhi radhiallahu anhu, anaweka jiwe katika ulimi. Akaulizwa, limadha, kwa nini wewe unafanya hivi? Akasema litafakuri, kwa ajili ya kufikiria mpaka nikipata amri ya kuongea. Kwa maana nikiwa ulimi wangu hauna uzito hapa, nina uwezo wa kuongea neno lolote, lakini kikiwepo kitu hapa nitahisi uzito kuongea mpaka nalibeba hili jiwe kulishika mkononi naongea. Fa huwa min kalimati lhaqi, basi hayo yatakuwa ni maneno ya haki. Nani leo anafanya hivyo? Tena mwingine anakwambia alhamdulillah, leo nimemtukana kweli leo mzee fulani, basi kesho atakuja kukutukana matusi hujawahi kusikia shekhe. Alhamdulillah, leo nimelewa kweli kweli. Kesho utalewa mpaka wakubebe. Kama leo umerudi mwenyewe kwa miguu, kesho utalewa mpaka wakubebe kwenye machela, kwa sababu la in shakartum la azidannakum. Waislamu, sikuwa mzungumzaji sana, sikuwa mzungumzaji sana, lakini question mark yangu Ni kuchunga shukurani zetu za kila siku. Shukurani zetu zinatakiwa ziwe under the rest of Allah. Yani kila siku shukurani yako iwe chini yako, lakini umwangalie Mungu, yani uwe chini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila unakalolitenda, ashukuru fahuwa asasu dhakal amri, basi shukurani ndio inabeba hilo jambo. Ukitoka ulikotoka, basi sema alhamdulillah, Mungu nifikishe salama. Ukifika unakofika, basi sema alhamdulillah, nimefika salama. Ukifanikiwa kupata chakula, sema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu nimepata. Umefanikiwa kukosa, sema alhamdulillah, Mungu nimekosa, kwa sababu atakulipa vile vile. Ndugu zangu katika imani, katika haya maisha tunayoishi haya, ndo tunarudi pale pale katika hutuba ya ustadhi. Kuna vitu huwa tunaviona havina maana, lakini kuna mshairi mmoja anasema likulli saqitin fil hayyi laha laqitin, kila kitakachomdondoka mtu kwenye njia ama mtaani, basi atapatikana kuokota. Akatoka bwana mmoja, Sheikh Omari anamfahamu huyu. Mtume anatuambia tuoe wanawake wazuri. Je, wanawake wabaya? Wewe unamwona mbaya, lakini yupo atakayemwona mzuri kwa sifa zake. Lengo ni neema, neema ya uzima, neema ya mambo yote tuliokuwa nayo.